Monte, ambayo ndio miaka inaanza kwenda kama inaenda alfajiri mpaka 75 hapo. Ni kipindi hapo kama Mungu amekupa kanguvu sasa. Vile ulivyowekeza kwa watoto wako, kama mtoto anasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Ulimleaje huyo mtoto? Ulikuwa unakunywa chang'aa tu. Huyo mtoto anakuangalia tu anasema huyu baba, huyu baba. Mtoto amekuja amepata kazi, amepata shughuli nzuri, anasema huyu baba. Kwa watoto wengine bado labda hawajamjua Mungu, anasema huyu baba kitu alichotutenda, huyu mama. Huyu mama alikuwa anakula tu bata, sisi sijui tunavaa masalasala. Kwa hiyo sasa lazima hapo tu tumekuwa timamu zaidi, tumefanya vitu vya kuigwa, tumefanya vitu watu wakiviangalia hivyo wanaona kuna vitu vimefanya. Inapofika miaka 75 mpaka miaka 100 ni miaka ya jioni. Miaka ya jioni sasa utafanya nini? 75 kuendelea hapo. Baba yangu Mzee James ana 75 kuendelea hapo. Anasubiri mwanangu Frida, sisi tumejiwekea kwenye grupu letu la familia. Anajua kila mtoto, tulisema kila mtoto atatoa zaidi ya 30,000. Kila mtoto aliyezaliwa na Mzee James ya kutunza baba yetu. Kwa sababu alisimama vizuri, akatulea vizuri, akasimama na bibi vizuri. Tunajua kitu baba alichokifanya, alivyojitoa sadaka. Anavaa suruali moja. Anaenda kazini kila siku suruali hiyo hiyo moja, anasema huyu yuko form 4, huyu yuko form 3, huyu sijui yuko wapi. Anahangaika, anaenda ana apply kazi hata hazina heshima. Hachagui kazi wala hafanyi nini, anahangaika. Anasema mtoto wangu nitafanyeje? Kuna siku alikuwa analali, anasema kuna mzee mmoja alimjua, ni mzee walikuwaga wote kule Rombo, alafu akaja akapata wadhifa serikalini. Sasa na mtoto wake anaitwa Clara. Clara amemaliza shule, anamwambia sasa wewe umewekwa hapa serikalini, hebu nisaidie mwanangu Clara amemaliza apate shughuli. Akamwambia wewe mzee James, wewe unafikiri hapa tunaonga? Akamwambia nani amesema? Alikuwa anatuhalisia tunacheka. Anasema alikuwa jamaa yangu eti amepata wadhifa mkubwa, namwambia hata nisaidie mtoto awe mtoto ambaye amekaa vizuri. Anaanza kuniambia nini? Lakini alikuwa na uchungu na watoto, anajitahidi kwa ajili ya watoto, anahangaika na watoto wake. Wewe mtoto unamwachia mwanamke anakulelea mtoto, umezaa tu basi. Yaani wewe umeshazaa tu basi, umeshazaa tu basi. Huyo mama mwanaume aliambiwa ale kwa uchungu, mwanamke afanyeje? Mwanamke azae kwa uchungu, mwanaume aende kwenye michongoma, achomwe na jua huko, afanye kazi, alete chakula. Akaambiwa utakula kwa jasho. Sasa wewe unamwacha mama anaanza kula kwa jasho, kitoto kinamwaka. Anakula kwa jasho, anahangaika. Amezaa kitoto kwa uchungu, alishapewa adhabu. Alafu anahangaika huko kufanya kazi, anashika huku, anakamata huku, anajitupatupa huko tu, kwa sababu wamama mioyo yao imeshikamana sana na watoto wao. Analia machozi, anapata maumivu, anaenda huko, anaenda. Na moyo wa mwanamke usimchezee. Moyo wa mwanamke unaweza kukuvumilia mwaka wa kwanza, mwenye Mungu akakuvumilia hata miaka 5, miaka 10. Lakini nakwambia kuna jinsi alivyoumbwa mwanaume, amsogeze karibu, yani amlishe, amtunze, amhudumie na watoto wake, na ndio yule mwanamke utaona moyo wake unafunguka. Unafunguka kwa mumewe, unafunguka kwa mumewe. Akihitaji hiki mke anaweza kumtimizia. Lakini mwanaume ukianza kupanda hali ya kuto kumhudumia huyo mama, akaanza kujihudumia mwenyewe, kufanya kila kitu chake mwenyewe, anakuwa kama dume. Anakuwa kama dume, na wala hata anaweza asiwe hata na mayo mahisia tena, yakapotelea mbali. Ameshamwaka amua, nitajituni, nitafunga mkanda, nitahangaika na watoto wangu, nitafanya nitakavyofanya, watakula, watasoma, wataishi watoto wangu, kwa sababu hii Mungu, unajua sasa tunapolea watoto ni kusudi la Mungu hilo. Hakuna mwanamke unayemuona akimwacha mtoto wake, ni mara chache sana, labda awe kichwa kinaanza kukaa hivi. Lakini sasa na mama wengine tena ambao makichwa yamekaa hivi, ndio unakuta anapeleka mtoto mahali anadampu hapo, anaacha hapo. Alafu sasa ameshakuwa umri umeshaenda miaka 70 hapo, anasema Maria wangu yuko huko mjini anakula bata, hanikumbuki. Mtoto ule ukumlea kwa mapenzi, unajua mtoto unavyomlea kwa mapenzi anakumbuka, anasema Yesu mamangu tulivyokuwa tunakunywa ule uji. Yaani tulivyokuwa tunahangaika. Kwa hiyo majira na wakati zingatia. Roho wa Mungu anaongea na kanisa. Nimekuambia ninafundisha. Mungu analeta neno na mimi pia ananifundisha. Neno nikakwambia ni upanga, unapenda hivi, hata kwa mtumishi unarudi unapiga hivi. Majira na nyakati, majira na nyakati Mungu aliyokuweka God's Purpose Ministry, kama kwenye hapa pa kusifu na kuabudu. Haya majira uliyatumia vizuri? Au unakaa unasema tu nina shida, nina shida. Mtumishi niombee, mtumishi niombee. Kakitu kadogo tu, kichwa tu kidogo tu, kipande uso kimeuma kidogo tu, muonekane kwenye ibada. Njoo imba, kama utaanguka hapo basi Mungu atakubeba. Hatuache kumchezea Mungu, watu wa Mungu. Tuache kumchezea Mungu. Angalie ule uzima Mungu aliouweka ndani yako. Wewe bado ni kijana, una nguvu. Unaenda eti kama unamkejeli sijui mtumishi. Na leo siendi basi. Ameniambia niende nikaimbe. Kwani mtumishi ndo amekwambia? Acha kama uone kama Mungu, Biblia inasema hivi, nakumbuka tulikuwa kwa mchungaji Dafa baba yetu wa kiroho, anasema Eti hatujaenda sema ukileta kujua kwa Yesu ana watu wengi, wengine wanapanda, wengine wanashuka, wengine wanapanda, wengine wanashuka. Tuwe timamu. Uko majira gani? Uko kipindi gani? Na Mungu anamweka mtu mahali kwa makusudi na kwa sababu. Sasa amekuweka hapo, tumetamka neno la kutembea na uweza wa kimungu. Ndio kwanza Januari tumeanza, tayari tunakukuta huko Murieti, huko Kisongo huko, umesikia kuna mtume ametokea huko, umesikia kule njia ile nyembamba ndio iendayo uzimani, eti watu wanaenda upande ule kule, na wewe unakimbia kiti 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 kiti, unashangaa maisha yako yanakuwa wesi. Yaani hapa nilipokuwa nimeinama hapo, Roho Mungu ananiambia, kuna alikuwa ananipa unabii wa mtu kwamba mwaka wake utakuwa hivi hivi tu, kwa sababu alipojiliwa Yesu akalilia Yerusalemu, akaambia Yerusalemu, Yerusalemu, laiti ungejua wakati wa kujiliwa kwako, laiti ungejua wakati wa kujiliwa kwako. Luka 19 twende tukasoma hiyo Wahubiri 3, utasoma hapo mpaka hapo mwisho. Inasema majira na nyakati, anasema ziko sijui za kutupa mawe, ziko za kukusanya mawe, sijui anasema ziko wakati wa kuua, sijui wakati wa kupooza, sijui wakati wa hivi na hivi. Hapo utaenda kusoma, jiko kwenye Mhubiri 3, andika. Sasa hivi tunaenda kwenye Luka 19:44. Luka 19:44. Thank you Holy Spirit. Thank you Lord Jesus kwa kuongea na kanisa lako. Luka 19:40, Luka 19:44 inasema watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachilie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu kutambua majira ya kujiliwa kwako. Kuna watu tunapita pagumu, lakini ni kwa sababu Mungu alipotupa nafasi hatukuzitumia. Yaani leo hii unapita pagumu kwa sababu hapo nyuma Mungu alikupa nafasi hukuitumia vizuri. Ndivyo neno linavyotuambia. Kwa hiyo sasa basi tuache hapo palipopita, hapa ulipo sasa hivi patumie vizuri, ili ukifika pale mbele usije ukapajutia hapo ulipo leo. Mungu ni wa second chance. Mungu anaweza kukupa nafasi nyingine. Tuone sasa siku ya leo Mungu ametupa nafasi nyingine. Sasa huyu ambaye hajafika akajifunza hili neno, Roho anaongea na kanisa, sijui itakuweje. Kwa kuwa siku zinakuja, adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Halafu hapa anasema ni kwa sababu kujua majira yako, ni kwa sababu kujua wakati wa kujiliwa kwako, ni kwa sababu kuelewa na kutambua. Tuwe timamu watu wa Mungu, tuwe timamu katika Bwana Mungu wetu. Hatuwezi kwenda kwa Mungu kwa uvuguvugu, kuwa moto au baridi. Wewe uko kule kule, masengenyo ni wewe, kila kitu ubaya ni wewe. Sasa watu mpaka watu wengine unakuwa kwazo la watu wengine kuja kwenye huduma. Wakiona vituko vyako unavyovifanya wanasema yule kama naye anasali pale, wai siendi tena, kwa sababu vituko unavyovifanya huko mtaani. Unashangaa umekaa hapa miaka 5 tangu tulipoanza, sijui ni 5 sijui ni 4, haujawahi kumleta hata mtu hapa kanisani kwa sababu ya vituko. Ni lazima ujitafiti. Wewe mtu umemwamini Kristo kabisa, Ukuta hata Mungu amekupa na utumishi, hujawahi kumleta mtu kwenye kanisa miaka yote tangu tumeanza hapo, hujamleta mtu kwenye kanisa akakuiga akasema hapa alipo huyu mtu nataka kwenda. Hapa alipo huyu anasema ameokoka, ninavyoona mwenendo wake na mambo yake, acha niende. Luka 19, sorry, Nyakati wa kwanza. Twende kwenye Nyakati wa kwanza 12. Hili neno ni upanga na Mungu anafundisha. Nyakati 19, Nyakati wa kwanza 12:32. Neno linasema na wa wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati. Watu wenye akili za kujua nyakati. Mungu akupe akili ya kutambua nyakati zako. Wewe uko kwenye nyakati za masomo, yani ni wakati wako wa kusoma. Wewe unataka kuoa, unataka kuwa na boyfriend, unataka kuwa na girlfriend, halafu ukipita pa uchungu unakuja kulia. Mungu akikupa nafasi nyingine itumie vizuri. Nyakati gani ulizoko? Uko kwenye nyakati umepata kaneema fulani, unafanya kazi. Uko kwenye nyakati unalea watoto wako. Mungu ndo amekupa hiyo nyakati unalea watoto wako, walee vizuri. Sio unakuwa na kisirani kwa sababu umekasirikiana na baba yake, unakuwa na kisirani, unaanza kumpandia ule mtoto chuki. Kwa sababu wanawake naso tuna tabia kuwa na visirani. Yaani ukiumia mwanaume akikuumiza huko unakuja kumalizia kwa watoto. Usema wewe mpuzi kama baba yako, pumbavu kama baba yako. Unaanza kumpandia uharibifu. Kwa jina la Yesu, sio sisi. Hebu sema sio mimi. Ile neno linaitwa nini? Kuna sindano ile ilikuwa inaumaga sana, sijui inaitwaga nini. Kristapen. Hili ni Kristapen Mungu amelileta kwetu. Umeze Kristapen ujue hilo ni langu, yaani hilo ni langu. Lakini mwambie Mungu nisaidie nivuke hapa.
Nisaidie nivuke hapo. Mtu mmoja akasema alikuwa anahubiri, eti mtu anamfuata nyumbani anasema hivi, mhubiri, yani mtumishi, mchungaji, ulikosa cha kuhubiri mpaka ukaamua kuhubiri mambo yangu pale kwenye ile ibada? Ndio, ni kweli. Kwa kwamba mimi na mke wangu tuna matatizo. Sasa ulivyokuwa unaongea kwa habari yangu tu pale ulikuwa unamaanisha nini? Lakini baba watu hata hakumbuki kama yeye na mume wake ana matatizo gani. Yeye ni neno limekuja, yeye anaenda kwenye mstari ananyoka tu. Roho Mtakatifu anamsukuma sema sema sema. Kumbe Mungu anaponya nyumba yako. Wewe badala uangalie Mungu alisema kwamba mimi sifanyi hivi, mimi sifanyi hili, neno lilikuwa ni la kwangu, ukaanza kurekebisha kwa siri siri, ukanyamaza hata usijiexpose, ukatulia tu ukarekebisha, unaenda kugombana na mtumishi na mbingu zinakuwekea X. Tuwe timamu. Hapa ni PhD watu wa Mungu, ndio maana Mungu akanifundisha. Ili nikufundishe. Sasa kama hutaki maarifa, tunasema walipokataa maarifa ya Mungu, wakakataa kumjua Mungu kwenye fahamu zao, aliwaacha waende kwenye uzushi na mambo yao yakaenda hivi. Hiyo iko kwenye Warumi 1 na kuendelea, Warumi 1 mstari wa 21 huko. Kwa sababu Mungu anataka tuwe na ufahamu katika yeye. Amekuja leo anasema kwa habari ya majira. Sijui kama hili somo nitalimaliza. Hili ni somo zuri kweli. Lina vitu vingi vya kututoa mahali pamoja kupeleka mahali pengine. Tambua muda wako, tambua majira wako. Niko nimeitwa ninasoma hapa sasa hivi. Kazana, kazania hapo. Tafuta rafiki ambaye unaona kidogo Mungu amempa neema, anaweza, anajimudu, ushikamane naye. Kwa sababu anasema rafiki huyo, rafiki mbaya anaharibu tabia njema. Tafuta mtu. Kwa mfano Fred, wewe huyu kijana hapo awe rafiki yako. Kijana wangu unaitwa nani? Jina lako nimelisahau. Jina? Willy. Muwe marafiki. Mungu awape neema ya kuwa kama Daudi na Jonathan. Unanisikia kijana wangu? Huyu hapo rafiki yako. Shikamaneni. Shikamaneni, muulize Roho Mtakatifu, kwa nini unasema sisi tuwe marafiki? Tufanye nini? Daudi na Jonathan walipokamatana na kushikamana, Daudi akapata ufanisi mkubwa sana. Siku moja akaja akamkumbuka rafiki yake. Akasema rafiki yangu alinitendea mema. Nifanye nini kwenye familia yake?